Na matatu wa Tanzania kufahamu, tunaelekea kwenye Box on Boxing Day tarehe 26 pale Warehouse Masaki. Tunapenda kujua maandalizi mpaka hivi sasa yakoje?
Asante sana, nashukuru tena kwa kunitembelea na nafurahi tena promota Semunyu kunipa bahati ya hiyo game ya usiku wa mabingwa. Maandalizi huo vizuri na wakocha wangu, yani nina uhakika ya ushindi. Hakuna mpinzani ambaye ashaka pandaka ulingoni anasema naenda pigwa ama napanda kusema naenda toa draw. Wote anapandaka anasema naenda shinda. Ya, najua kwa maana mimi nafanya kazi yangu mazoezi kwa kutafuta ushindi, najua kama ndio naenda shinda.
Unaenda kucheza na Ramadhani Mkwakwate, ana mechi takribani 7 mfululizo ameshinda. Wewe mechi mbili za mwisho umepoteza, na amesema kuwa ujiandae kupoteza mechi ya tatu mfululizo.
Oh, kwa kupoteza mechi ni kawaida kwa kupoteza, na inabidi mbele kuangalia, mfano kama unashinda pambano, inabidi uangalie ni pambano ya aina gani ulishinda, ni mpinzani wa aina gani ambayo walikupatia. Isikuwe ni magemu ya wa bondia wa kuuza, ya unauza bondia unamupa hela kidogo, unasema achia raundi fulani iwe KO juu ya kupandisha rekodi yangu. Mimi kwangu kwake hivyo. Yangu mimi nachezaka kazi kazi. Yes. Sio kazi ya kuuza.
Tunaenda kwenye Box on Boxing Day, kuna mapambano makubwa akiwemo huyo Champez Mwakinyo na mabondia wengine. Wewe unaenda na kitu gani ambacho kitakuwa ni cha pekee kitakachowashinda ama kitakachoshinda mapambano mengine ambayo yatakuwepo siku hiyo?
Siku ya hiyo pambano taonesha mchezo mpya. Nawaza kila pambano yote nachezaka naoneshaka mchezo tofauti. Na kwa hiyo mchezo najua wasinifikirie kwa kusema mchezo ambaye wakajichanganya watachanganyika kweli.
Unawaambia nini hapa Watanzania na Wakongomani? Unaenda kuipeperusha bendera ya Kongo siku hiyo, unawaambiaje?
Oh, naambia wa Tanzania wanisapoti, wasifate kusema kabila ama kitaifa. Mungu hana kabila. Yanawaza kabila zote ni za Mungu. Yani tuko hapa Tanzania, najua wananiungaka mkono pe nasengi pe bandeko na nga ba Congolais pe ba ko soutenir ngai ba misangisa esika moko na ba Tanzania. Yani wa Kongo wakajichangana na wa Tanzania itakuwa vizuri sana kwa kunisupport na nitafurahi sana.
Unamwambia nini hapo mpinzani anakutizama, amekwambia utapigwa KO mbaya, utatambaa kama mtoto siku hiyo?
Hakuna shida hiyo KO, asiwaze mimi ni bondia wa kuuza. Yani hiyo ni maneno tu. Tusubiri vitendo siku ya pambano. Mimi siwezi sema nyingi. Sawa, usidharau mulima kabla hujapanda. Ramadhani Mkwakwate usikuekue eza ngai mwana Kongo Reagan oyo oyebaka eza oyo okomona te na jour ya komba wana. Oyeba ke jour ya komba wana okomona Reagan mosusu, omona pe face mosusu. Nde wana nakoki koyebisa yo, oke oyo ozoloba ke obeta ngai ezongela yo te. Merci, ile kao yako isikurudilie Mkwakwate.
Mie naitwa Sara Mkongomani mwenye 100%. Mbele mimi nakuchekea sana we Ramazani. Nakuchekea sana. Washa utaona shi bantu pikaga. Si hawatupigagi. Si tunakula bukaka asubuhi wa kulala. Kiporo tunakula sisi, hatunywage chai.
Ushaelewa eh? Sisi ndo Wakongomani, unaitwa Wakongomani, lakini tunawapenda sisi wote ni Waafrika, watoto wa mtu moya. Sawa eh? Lakini wewe chunge tu ile siku batengeneze serke yako wakukuzika, si ndo moto mkononi, utone hivi. Si tunapikaga na si banamke tunapika banaume. Sasa mwanaume atakushinda je? Si ndio wenyewe. Biso nde. Omoni biso tobetaka makasi biloko nyonso ekweyaka. Tokokata yote. Tunashukuru sana Watanzania wote wakuye waje kabisa, sisi ndo wa Kongo na sisi ndo wa ndugu zenu, tunawapenda sana, lakini tunachunga ile siku le 20 combien? Le 29 eh? Le 26 tutakuwa papa tuko na tena sulangu yangarebia utaiona mterrain chunga tani vivre aya kupaka histoire chinjo tutakonesha sisi ndo Wakongomani biloko ya makasi biso nde moto mukononi na champion na biso Reagan tokobeta yo. Yo zela kaka ukomona biso se bakongole bazalaka omoni tokobeta.
Mimi kwa majina naitwa Barton Steven Kibuga au Komando wa Yanga. Bwana mdogo Reagan ni bondia wa siku nyingi. Achana pambano la Boxing Day kesho kutwa hiyo. Huyu ni bondia wa siku nyingi. Mabondia wa Tanzania wa uzito wake yeye wanamkimbia. Nakwambia kweli wanamkimbia huyu. Wanaogopa, wanachoogopa wale mabondia kibongo bongo wale. Wanachokiogopa kwa huyu bwana, akiwagonga atapanda juu yao. Anatengeneza nini rinki. Huyu sisi tuna shida naye. Yuko Tanzania, anapiga mawe kinoma. Sasa ninachokiomba mimi ili huyu bwana na dunia ione kwamba Reagan anakuwa anapiga ngumi, marefari wawe fair, waache ubongo, marefari kibongo. Huyu kwa sababu sio Mtanzania. Mimi kama Mtanzania ningechagua refa.
Champion, champion.
Mimi ningekuwa refari, ningekuwa Mtanzania ningechagua refa. Lakini tunachoomba si ni fair. Yuko anapiga ngumi, ana nguvu, alipigana na mtoto wa Matumla tuliona. Mimi tuliona sisi. Ana nguvu, lakini kwa sababu ubongo ndio hivyo walimpa kwa sababu huyu, lakini sisi tunachokitaka huyu Reagan ni bondia wala si mpambe, ana nguvu, ameenea. Ameenea katika vipimo vya boxing. Tunachotaka ni haki. Kwamba anayepigwa pigwa kweli, na huyo akipigwa atakubali kwa sababu amepigana Uganda, najua mimi. Kapigana na Namibia, huyu najua. Mimi nafahamu, kamgonga Mganda kule, karudi hapa kaenda kugonga Namibia, kama mimi namfahamu, sio leo. Kwa hiyo mabongo wa Tanzania, mabondia kibongo, kwa huyu bwana mdogo waje, wao wapiga ngumi kweli, wanakuilisha nchi, wajipime kwa huyu.
Shukran.
Kwa majina naitwa Luis Richard Mwakatuma aka Ndonga kichwa kibovu. Eh bwana, si hatuongei sana, nasubiria hiyo siku all day, sikukuu ya vinyongo.